Ulikuwa ni mwendo wa miezi, siku, hatimaye masaha, na sasa zimebaki dakika kwenda kutamatisha zile mbio za muda mrefu za msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliokuwa ukihusisha vilabu 16 vya wanaume hivi vikitafuta alama kuweza kutafuta nafasi nne za ushiriki wa michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la Klabu Bingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho kwa upande wa vilabu barani Afrika, huku vingine vikitafuta pointi za kuweza kujinusuru kutokushuka daraja. Hatimaye tunaumaliza rasmi msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo ilikuwa ikidhaminiwa kwa udhamini madhubuti kabisa wa NBC, benki ya kibiashara. Hii ligi yetu ilipendezeshwa hakika na mitonyo iliyokuwa ikiwekwa na kampuni tofauti tofauti zikiwa kama wadhamini wenza ambao wamefanikisha ligi hii kuweza kutimua vumbi, na leo tunaenda kufikia tamati kutoka dimba la Estadio de Benjamin Mkapa. Kumbukizi safi kabisa tulioachiwa na hayati Benjamin William Mkapa. Mwenyezi Mungu amrehemu huko Lupaso kunako makazi yake ya milele. Leo hii Young Africans mabingwa tayari wanaenda kuufunga msimu wakiwa nyumbani na kibarua kizito zaidi dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo wa awali ulitamatika kwa Yanga kuondoka na ushindi wakiwa ugenini wakipepetuana na Mtibwa Sugar. Leo itakuwaje? Ni kusubiri na kuona, huku rekodi tofauti tofauti za mechi za mwisho miongoni mwa vilabu ambavyo vilikuwa vikimaliza na ubingwa, mechi za mwisho zilikuwa zikiamuliwa kwa matokeo tata kidogo, kwa maana mechi za mwisho mara nyingi bingwa huwa anapoteza. Leo itakuwaje? Ni kusubiri na kuona. Vita ya kiatu cha dhahabu inaenda kuamuliwa na nani? Ni Fiston Kalala Mayele ama George Mpole kutoka Geita Gold? Leo tunaenda kujua endapo watafungana magoli, na leo hii mchezo utaisha kwa Mayele kutokufunga na Mpole kutokufunga, ama wote wakafunga na kumaliza na idadi sawa magoli, basi bado kiatu kitaelekea kwa striker hatari zaidi kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa maana Fiston Kalala Mayele, kutokana na kanuni ambazo zimewekwa na bodi ya ligi, kwa maana Mayele tayari ana assist za kutosha, hana goli hata moja la penati, vitu ambavyo vinambeba. Tayari tuko kwenye uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa, na kinachoendelea hivi sasa kama unavyoweza kuona ni zoezi ambalo limekuwa likiainishwa siku za hivi karibuni kwamba kutakuwa na zoezi la upigaji picha na tayari wananchi wamejitokeza kupiga picha na kombe lao, kombe ambalo mashujaa wao wamelipigania kwa kipindi kirefu na tayari wamelipata, lipo kwenye himaya yao, na leo hii wananchi wako nalo hapa wanapiga nalo picha, na kama unavyoweza kuona tayari wananchi wakiwa wametaradadi na nyuzi zao kijani na manjano, wakiwa wamenakshi kabisa, kombe nalo likiwa lina meremeta namna hii, ikiwa wanapiga nalo picha za kumbukizi kwa vizazi vinavyokuja, na siku ya kipekee zaidi kwamba tuliwahi kutoa ubingwa na ubingwa wa mara 28, kombe lilikuwa ni hili na nilipata nafasi ya kupiga nalo picha. Timu ya Ayoma TV tuko hapo kupata kile kinachojiri kutoka hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ungana nami Bombo Nixon mpaka tutakapomaliza shughuli tuliyoianza vyema kabisa kunako msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2021 2022. Asante.